Kwanza, unapojiunga na kundi la mabingwa unafanyika kuwa kitu kimoja na wale uliowakuta, cha kwanza, alafu inatengenezwa ni kama familia.
Ndio. Okay.
Faida mojawapo ni kuwa na familia moja ambayo tunaendelea kujaliana katika shida na raha, kwa sababu hata hivyo unavyozungumza tu mabingwa salamu, nahisi ndani ya tumbo mna ngoma nyingi sana. Kwa hiyo najisikia furaha kubwa
Asante sana. Unakaja?
Ope.
sana. Neno moja tunasemaga unakaki,
Wope.
wengine wanasema walikuita, walikubipe, nani sasa?
Ah ah. Ah.
We peke,
Wewe peke.
Ulikuja wewe
we
Yeah.
peke.
mwenyewe.
Mabingwa kujiunga ni bure bure kabisa.
Mm. Mm.
Ndio maana nilisema toka mwanzo ya kwamba kujiunga kwenye kundi la mabingwa kwanza kunahitaji ni nia yako mwenyewe na juhudi zako.
Okay. Mm.
Kwa hiyo kujiunga hatutozi mtu mia hata moja.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Hello East Africa, ni Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wanangu wa Korea wanapenda kuniita John Uno, wanangu wa China wananiita Zenshan kutoka Zen Family. Na ukitaka kuniita Kenya bana, kama wanavyosemaga mabingwa, niite nani? Utaongeza niite Sela Kapensi au sio? Unaambiwa kwamba mwanamke pekee mwenye uwezo wa kukupatia pesa ni wakala. We kaa kujibibisha na mishangazi. Mwisho wa mwezi unaambiwa kwamba baby, kodi imeisha. Afu kalia hapo una kazi, utajichanganya tu. Oya, unaambiwa kwamba ukizaliwa utabebwa, ukifa utabebwa. So siku za katikati hapa kabla hujafa inatakiwa ujibebe mwenyewe. Jiongeze mtoto wa kiume, kodi hiyo chukua, piga lamination, itakusaidia baadaye. Siku ya leo bana, niko na mabingwa wa salamu ambao wanapatikana hapa Tanzania. Tulizoea kuwapata hapo Burundi kupitia redio za Burundi, lakini sasa hivi East Africa inazidi kuongeza mambo, yanazidi kuwa moto pamoja na Sadi TV, maana tuna kipindi ambacho kinaitwa sasa kipindi cha salamu, kuwarushia wapenzi wako salamu. Kitapatikana kila siku ya Ijumaa hapa hapa Sadi TV. Na kama nitakuwa ya kwanza, subscribe, share na comment, tutakuwa umetisha sana. Nyuma kamera bana, niko na Clever Photograph pamoja na mkono wa chocho kwa mbali namuona East African Boy pamoja na mwanangu wa faida sana, mdogo wangu ambaye ni Msela Kipensi namba kubwa, ambaye ni The Wolf. Yes, mimi napendaga sana nikiwa na watu mabingwa wa salamu, wana staili yao ya kuishi, wanajua kuishi na watu. Kwa niseme kuna watu wengi walifikiria kwamba mabingwa wa salamu ni kama kanisa fulani, lakini sio kanisa, haikuzuii kuwa na, yani haikuzuii au haikutengi na imani yako, ila ni kikundi fulani ambacho kina maadili mazuri sana, kinakufanya yani umpende kila mtu. Imagine wanatuma salamu kwa kila mtu, iweje wewe kama wewe, au sio? Ukitaka kujiunga na mabingwa wa salamu utamuona katibu hapa, nina mai hapa, hapo kuna bwana mkubwa hapa bana, kundi fulani ambalo ni amazing sana. Twende kuwatambua kwa majina, ndaanza kwa bwana mkubwa, atafuata hapa ndugu yangu, tunamalizia na Maya. Labda kaka, tukuite nani, bingwa wetu wa salamu? Habari za midai kwanza, uko poa?
Safi, bomba kabisa, amani sana yeah.
Nyumbani umeacha kumepoa huko? Amani amani. Yes, labda mabingwa wa salamu wanapenda kuita nani?
Naitwa Titi Nali Mangasa Bayompe, mwenyekiti mkuu wa mabingwa kambini Nyarugusu.
Asante sana. Labda nikitaka kugusa kwenye mbavu niguse sehemu gani?
Mwite Le Parisien, mtoto wa Bernadette la Correction.
Le Parisien. La correct. Lako?
La Correction, Santiago Bernabeu.
La correction. Asante sana. Yes, labda bwana mkubwa hapo tukuite nani?
Mimi kwa majina naitwa Afande Chelsea wa mama, mtoto wa mama Bijou, mama Denise Nyankero. Ukiona sio lazima useme, lakini utasema mpaka useme.
Paka useme.
Shabiki sugu wa Chelsea the Blues, katibu wa mabingwa wa salamu kambini Nyarugusu.
Asante sana lakini okay, lakini pole sana kwa shabiki wa Chelsea na naamini mikeka utachana sana. Labda mmoja tutake kufahamu tukuite nani?
Kwa majina naitwa Salma Ibrahimu, nimetoka zone ya 7 kijiji cha Itwa, klasta ya kwanza, ploti ya 20. Mimi ni bingwa katika mwana,
Bingwa wa tika mwana.
makamu mwenyekiti wa Saidi Amani.
Labda asante sana, nikitaka kutekenya
Niite Mama Bayompe, kitu cheupe.
Mama Bayope. Asante sana. Asante sana. Labda group la mabingwa salamu hapa kambini Nyarugusu ilianzishwa toka mwaka gani?
Nyarugusu ilikuja kuanza toka mwaka 2016.
Lakini kipindi cha nyuma hapo tulizoea kusikia sana kwenye redio, mkaona sio vibaya kuishia kwenye redio, tufikishe hadi nyumbani.
Yeah.
Nadhani itakuwa ni hivyo.
Ndio.
Au nimekosea mwenyekiti?
Ndio hivyo.
Okay, labda ikatokea mtu anahitaji kujiunga na group la mabingwa wa salamu, inatakiwa fuate vigezo na masharti kama Vigezo gani na masharti gani ili akamilike kuwa mojawapo wa mabingwa wa salamu?
Kwanza kabisa kujiunga na mabingwa kunahitaji kupenda mwenyewe. Ni utashi wa mtu mwenyewe.
Yeah.
Alafu unajiunga mwenyewe kutokana na jinsi tulivyoweka utaratibu.
Ndio.
Ina maana utaonana na viongozi wa klabu kama vile viongozi wa sirili au halmashauri. Kwa hiyo pale utajieleza vizuri, alafu atakupokea bila tatizo. Katika kujiunga ndani ya kundi la mabingwa hakuhitaji pesa wala kitu chochote.
Yes.
Kujiunga na mabingwa ni nia yako mwenyewe.
Labda tutake kufahamu mwenyekiti, labda unapatikana kwenye klabu gani sasa wewe kama
Ya, mimi napatikana kwenye klabu ya Tika.
Tikamwana? Nikifikiria kwa haraka haraka Tikamwana ni kwenye lugha zetu za DRC hapo. Tikamwana labda itakuwa inamaanisha kitu gani?
Ya lugha ya nyumbani ni Lingala, kwamba muache mtoto fata mama yake.
Yeah. Oya, kodi nyingine hiyo. Achana na mtoto, shikana na mama mtoto.
Fata ya.
Hiyo kodi imekaa. Okay, labda ni faida zipi sasa pale unapojiunga na mabingwa wa salamu we kama mgeni, faida zipi ambazo utaziona kwa mabingwa wa salamu?
Kwanza unapojiunga na kundi la mabingwa unafanyika kuwa kitu kimoja na wale uliowakuta. Cha kwanza, alafu inatengenezwa ni kama familia.
Ndio. Okay.
Faida mojawapo ni kuwa na familia moja ambayo tunaendelea kujaliana katika shida na raha.
Okay.
Ya, kwa hiyo unapokuwa bingwa, kitu cha kwanza unachokifaidi kule ni upendo ambao unaukuta pale. Kwanza ni upendo halisi, alafu mnafahamiana na watu wengi.
Asante sana. Labda hapo hapo kwenye upendo tumezoea kuona watu wengi wanakuwa ni washiriki wa makanisa mbalimbali, lakini mimi niliwahi kushuhudia kitu kimoja ambacho walikifanya mabingwa wa salamu sehemu fulani ambapo sitoisema, nilishuhudia mlifanya kitu kikubwa sana ambacho sijawahi kuona hata watu wa kanisa wanafanya kitu kama kile. Labda kwa nini mmekuwa tuseme kama vile, yani sijui upendo wenu hadi kuwa vile inatokana na nini sana hadi kuwa na nguvu kiasi kile, unakuta unamjali mtu ambaye hujazaliwa naye. Unajua ni vigumu sana mtu amezaliwa upande mwingine, umezaliwa upande mwingine, alafu unamjali kama ndugu yako, kama mtoto wako, kama kakao, kama baba yako yani.
Ya, misingi ya kibingwa ndivyo ilivyowekwa. Kama jinsi walivyoanza waasisi, hivyo ndivyo tulivyopokea, ya kwamba unatakiwa umjali ndugu yako, haijalishi ni wa kabila gani, ni wa dini gani, ni wa umri gani.
Ndio.
Kwa hiyo upendo wetu unaendelea hivyo. Huo ni msingi ambao tuliukuta ndani ya kundi letu ile la mabingwa.
Okay. Asante sana. Labda kipindi hicho cha mabingwa wa salamu, labda tukiwa bado tunawasikia sikia kwenye maredio, ulikuwa unatuma salamu zako kupitia redio gani kipindi hicho?
Ya, kuna radio fulani pale Burundi nimeisahau, ina muda mrefu.
Yeah.
Ya, walikuwepo waandishi wa habari pale wakina Rama Mwitasan na wengine wakina na wengine wengi tu, wengi ya wengi sana.
Yes. Wengi tu kabisa, afu kitambo sana. Labda ni ruke moja kwa moja nizungumze na mzee wangu ambaye anaitwa hata kama utaki kusema utasema na mpaka useme.
Useme ikifika siku ya
Yes. Labda kitu gani ambacho kilikushawishi kujiunga na klabu au tuseme kitu ambacho kilikushawishi kujiunga na mabingwa wa salamu?
kitu kimoja ambacho kiliwahi kunishawishi mimi na kunifanya nipende hili kundi ni ile ambayo tumetoka kuligusa sasa hivi, ile neno upendo. Na upendo wenyewe sio kwamba tunaubangaiza, hamna. Kama alivyotoka kusema mheshimiwa mwenyekiti kwamba kwa kuwa bingwa wa salamu ni lazima uingie kwa hiari yako, sio lazima ulazimishwe wala uje watu waje wakushawishi. Unaingia kwa utashi wako mwenyewe. Kwa mtu akiwa anafanya kitu ambacho hajafosiwa, ameingia kwa kupenda kwake, lazima anaingia na juhudi zote. So aliyekuwa bingwa wa salamu kwenye familia alikuwa ni mama mzazi, ila saizi ameshachoka akaacha. Ila mimi nilivyoona walivyofanya ule upendo au vitendo ambavyo waliwahi kuvifanya pale ndio vinishawishi mimi nikaingia kwenye kundi la mabingwa wa salamu.
Ukaamua kulisi mikoba ya mama sieti.
Ya.
Labda kwa nini mabingwa salamu ikitokea umekuwa bingwa salamu sasa inatakiwa una yale majina yale ya kujinadi, yani unaongea, yani inatokea mpaka jirani yako pale anakireka. Au sio? Unakuta mimi ukitaka niite Kenya, mimi niite fulani. Labda na wewe ulisema jina lako la kutekenya tukuite nani kwanza?
Majani mabichi.
Majani mabichi.
Ya.
Labda kwa nini mabingwa mnakuwa na ujasiri kiasi hicho?
Ujasiri unakuwepo kwa sababu watu ambao wanafanya vizuri, wanafanya kila kitu ambacho kinamshawishi kila mtu kuonekana ni kizuri, lazima ujinadi.
Lakini ukiwa unafanya kitu ambacho hakina umuhimu wowote kwenye jamii, huwezi ukajinadi.
Kabisa, kabisa, yes. Na labda hapo hapo ulipojiunga na klabu na kundi la mabingwa, labda ulianza kujiunga ikiwa ni mwaka gani?
2012.
2012, mbona kitambo sana.
Kweli. Tena nilikuwa bado nimetoka somo la sita hivi primary school.
Sasa naona sasa hivi mabingwa wanahadi nani sijui kundi yani sijui wana hadi wapiga ngoma pale, ukitokea shughuli sehemu watu kumsupport mwana wanakwenda na grupu la wale wapiga ngoma nini, maono wanakatwa pale, yani sijui inakuwaje wazee. Tuambieni basi sisi tujue namna gani ya kujiunga kama alivyosema kiongozi hapo.
Kweli kabisa, unajua hata kanisani watu wanaingia kanisani, lakini lazima pawepo kidogo ile burudani ya kuwafanya watu warudi kwenye mudi.
Okay.
Yeah. Na ndio maana zile ngoma zipo, kwa sababu kuna muda mnaweza mkaongea mambo mengi ukajikuta watu wameboeka kabisa, wametoka kwenye mudi. Kuwaleta kwenye mudi ni lazima wachangamshe. Na kama unavyojua sisi watu kutokea Kongo au kutoka Ubembe, ni lazima tuweke zile ngoma za asili. Huwa hatuwezi tukasahaulika asili, na hii asili inatufanya kidogo kurudi kwenye mudi. Alafu mtu mwenyewe ajisikia, mimi sipoenda kule leo ile ngoma miuno siikate. Umeona? Kuna leta kidogo mudi, mtu akiwa ametoka kwenye mudi, lakini zile ngoma zikipigwa anajisikia kwamba kumbe wanatukumbuka.
Anachangamka nini? Kuna sherehe niliona wazee walicheza, wazee walikuwa waelewi, yani vibe, ngoma ikikata wazee wanalaumu.
Kweli kabisa.
Unaona kabisa. Labda niongee na Maiya sasa upande wa pili hapa. Labda pokea salamu zangu tena, habari za mida hii.
Salama.
Mabingwa Charme.
Juu ya Charme.
Charme. Juju zaidi, si ndio mnasemaga hivyo eh?
Zaidi. Yeah.
Unatakia.
Kope.
Ah, kumbe kodi inaeleweka hii. Labda kundi la mabingwa Charme ulianza kulikubali toka mwaka gani sasa?
Mwaka wa 2022 niliwapendelea mabingwa kwa ajili ya maadili yao. Walikuwa na maadili mazuri ya kuhamasisha watu, wanakuwa na ushirikiano mzuri na kuishi vizuri na watu.
Yeah.
Nikawa nimelikubali lile kundi, ni kundi nzuri na mafunzo mazuri.
Okay, labda sio mume wako mbali kwambia kwamba bana hapa ili uelewane na mimi natakiwa uwe mojawapo ya mabingwa wa salamu.
Hamna, sio mume wangu, mimi mwenyewe ndo nilipenda. Kwanza lile kundi ilifikaga kwenye kijiji chetu, mume wangu alikuwa hayupo. Walivyofika pale wakaanza kuhamasisha watu, kwa kweli nilipendelea hadi nikamshawishi mume wangu. Tukawa tumejiunga na sisi kwenye hilo kundi la mabingwa. Ni kundi nzuri ambalo linaleta maendeleo na amani na unaishi na watu vizuri.
Okay. Okay, labda ni tutumie fursa hii na kupa nafasi ya kurusha salamu kwa watu wanne ambao unawakubali ambao wako nje ya Afrika. Wa kwanza unaanza na nani?
Watu wenye kuwa nje ya Afrika naweza nikamtumia salamu zangu ziende kwa Mama de Projet, anapatikana hapo Marekani kwa state ambayo inaitwa Alioa.
Mtu wa pili.
Na mtu wa pili mama anaye Kongwa yuko Marekani, salamu zangu ziwafikie.
Okay.
Mtu wa tatu ni Mama Salma, ni majina yangu, naye tulikuwa kwenye klebe yetu hii ya Chikamwana, alikuwa tunaishi naye hapo kwenye kijiji chetu cha Itro, aishaenda Marekani.
Okay.
Salamu zimfikie mahali popote alipo, labda state yake ndio sifahamu.
Basi malizia salamu kwa mtu wa mwisho ambaye atakuwa ambao unaishi naye hapa Nyarugusu.
Ma manager yupo hapo F3, anaitwa Pili Kashindi.
Pili Kashindi, zimemfikia hizo nadhani.
Zimfikie mahali popote alipo hapo F3, cluster yake ndio sifahamu wala nani plot.
Ambao unawapendelea sana siku ya leo.
Kwanza kabisa ni nirushe salamu kwa manager wa halmashauri Maitre Fanfa Omar de Molokai.
Majina yake yote hayo.
Ya de Molokai. Bombo de tu. Ukitaka kumtekenya unamuita mpenda cheko.
Mpenda cheko.
Ya. Lakini salamu ya pili iende kwake Astodi Ngibuungu Omesemese mchi wa Mhulu taukiusona oma. Ya. Mweko witete.
Yote ya kwake.
Lakini salamu ya tatu iende kwake Faila Bahati akiwepo Marekani, alikuwa ni mama mwandalizi wa klabu ya Mwanga. Ya yupo Marekani. Na tatu na mwisho kabisa ni Bwile Tayeri, mwenyekiti mkuu wa Selile Amani.
Yes.
Ya.
Labda ukiwa ndo unarusha salamu sasa hivyo hewani kwa watu ambao wanakubali, wewe kama mpingo wa salamu wako unajisikia Unajisikiaje ukiwa amani sana?
Amani sana, amani sana. Kwanza hata hivyo amani imetawala sana. Kwa sababu hata hivyo unavyozungumza tu mabingwa salamu, nahisi ndani ya tumbo mna ngoma nyingi sana. Kwa hiyo najisikia furaha kubwa
Asante sana. Unakaja?
Bope.
sana. Neno moja tunasemaga unakaki.
Bope.
Bope.
Wengine wanasema walikuita, walikubipe. Nani sasa?
We peke
Wewe peke.
Ulikuja wewe peke.
Yeah.
mwenyewe.
Hata invitation hujapata.
Labda niende kwa ndugu yangu hapa sasa. Mpaka useme na utasema.
Ni lazima.
Ni lazima useme.
Ya.
Labda rusha salamu kwa watu watano pia ambao wakubali, ambao wanafanya vizuri. Inawezekana akawa ni bingwa, akawa sio bingwa.
Ya, mimi tu ndai cha kwanza siwezi nikataja jina la mtu kwa sababu mabingwa wote wanafanya vizuri popote pale walipo.
Sawa. Naomba unitajie watu watano sasa.
Watu watano. Zangu za kwanza mimi nitazianzisha nje kabisa ya Tanzania.
Okay.
Nimuone mwenyekiti wangu ambaye ni mwalimu alinifunda mimi mpaka leo nipo hapa, nipo bingwa, Mama Le Tupac, aina ya Mercedes Benz, akiwa maeneo ya Baraka. Ni mtangazaji pia huyu wa Radio Umoja pale Baraka.
Okay.
Pia nije nimuone katibu wangu Singulu Maligra, na yeye yupo maeneo ya DRC. Nikija kufika hapa, acha nizipeperushe hata kama niko naye hapa, lazima nimpe Titina Lemangasa Bayombe.
Zime mwenyewe hapo.
Mwenyekiti wangu. Za tatu hizo. Za nne pia nimpe mwenyekiti makamu wa Selile Amani, bila kumweka kando kabisa Mama Salima Kashindi, mwenyekiti makamu wa mwenyekiti mkuu wa Selile Nuru. Na za mwisho kabisa nije nimalize kwa mabingwa wote ulimwenguni. Sibagui, sichagui, kwa sababu atakayeridhika mimi simjui.
Labda ipo siri gani hapo kwenye kujiita Majani Mabichi mzee baba?
Nasema kwamba hakuna siri, sema tu nilisema nijiite Majani Mabichi kwa sababu tunapitia changamoto nyingi.
Okay.
Unajikuta upo nyumbani, una shughuli za nyumbani au za familia, unakuja kujikuta kwenye kundi na kwenyewe unahitajika.
Yes.
Kwa lazima kabisa uwe mtu ambaye unajitoa kwa hali na mali. Na kama unavyojua majani mabichi ndugu yangu, ili kabisa ufike hatua ya kuyaunguza samani, ni lazima utafute mbinu za kutosha ili ufanyeje uyaunguze.
Labda utumie petroli nini?
Umeona eh? Na ndio maana nimejiita Majani Mabichi kwa sababu mimi hata nikiwa nipo nyumbani kwenye shughuli za familia, nikipokea simu wala nikipata taarifa yote ya mabingwa ambayo inatakiwa mimi niwepo, ni lazima niwajibike.
Okay.
Ndio nikaona kwa sababu natumia mbinu nyingi au natumia nguvu nyingi, ila mtu niweze mimi kuacha ubingwa au nisishughulike na mambo ya ubingwa, lazima unifanyie mchakato kama majani mabichi.
Majani mabichi, yes.
Kwa ndio nikawa nimejipa hilo jina mimi.
Okay. Labda tuseme sasa hivi kwenye group la mabingwa wa salamu ni group ambalo limekusanya watu kama kiasi gani? Yaani sijui kama watu kama 100,000, kama 50 hadi sasa.
Ya sasa hivi niseme kwamba idadi inaongezeka kadri siku zinavyoendelea. Kila tunapofanya mambo mazuri idadi inaongezeka leo, kesho, kesho kutwa, lakini kwa sasa hivi 400 haitupigi chenga.
400.
Ya.
Mbona watu kibao.
Ya, na inawezekana na tushawahi kupata kidogo ya tetesi kutoka kwenye umoja wa mashirika, maana sisi tupo kwenye umoja wa mashirika pia.
Oh.
Tushakuwa kwenye umoja wa mashirika pale.
See.
Tulisikia kwamba hakuna kundi ambalo lina watu wengi kama mabingwa wa salamu.
Okay.
Na aliyetoa hiyo taarifa alikuwa ni mwenyekiti mwenyewe wa umoja wa mashirika.
Mashirika.
Yeah.
Da, asante sana. Naona mabingwa salamu wanapoelekea hapa. Mtavunja rekodi maana itafikia stage mtashinda hadi baadhi ya makanisa idadi ya watu hapa. Yes, labda mwenyekiti Sieti mzee, unapoona maendeleo ya mabingwa wa salamu kweli.
Ya, sana sana. Sana sana.
Okay, na pia nasikiaga mabingwa wa salamu mnagawanika kutokana na nani, club zile, yani zile club zenu sasa. Labda ningetaka nifahamu hapa Nyarugusu tunazo club kama ngapi hivi?
Ndiyo. Nije niongee kwa urefu toka tulivyoanza kuanzia mwaka wa 2016 tulikuwepo na mpaka sasa tulikuwepo na klabu 11. Ila sasa hivi zimebaki 9, 2 zimedidimia kabisa, bado hazipo kwenye mfumo.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sasa ni klabu 9.
9 ndo zinafanya kazi kabisa.
Ndio hizo tunasikia mara klabu Amani, ha?
Sio klabu Amani, Selile Amani.
Selile Amani.
Yeah,
Kwa kuna tofauti wa klabu na Selile. Selile ndio ikoje na klabu ikoje?
tuna vitengo vitatu sisi kama sisi. Kikawaida tuna halmashauri, halmashauri ndo ile ambayo inaangalia sehemu zote hapa kambini Nyarugusu. Kutokana na ule umbali yawezekana wao hapa wakapata dharura, wanahitaji wapate msaada wa haraka. Ndio tukawa tumegawa kitengo kingine ambacho kinaitwa Selile. Ya, kutoka Selile tukawa na hivyo vitengo vya maklabu. Yaani tukisema kwa kuelewa kabisa zaidi, halmashauri ndio kama vile zoni, Selile ndio kama vile village, Na maklabu ndo kama vile cluster.
Okay.
Ndio utaratibu kabisa tukawa tumegawa hivyo ili watu wanafanya, yawezekana mzigo mimi ukawa umenilemea mimi, huko nahitajika, huko nahitajika, lakini kwa sababu na vitabu vingine ambako viko chini, wale viongozi wa chini wawezekana kwenda kusuluhisha ile jambo, mimi nikaja kupewa kama nini mrejesho tu.
Mrejesho Yes. Sema so mmejipanga sana. Mmejipanga sana. Unajua ya mambo bana, angekuwa hata kule nyumbani kwetu DRC wazee walipotoka kule, angekuwa na vibe kiasi fulani. Si eti mwenyekiti.
Ya, kule DRC mabingwa ni wengi sana, sio kwamba hawapo. Maana toka 71 kibingwa kilipoanza, kuna watu walikuwepo maeneo ya Burundi, alafu walipoenda Kongo wakawa wamevuka na hilo neno, walianza shughuli pale, mabingwa wakapatikana.
Okay.
Kwa hiyo Baraka, Uvira, mabingwa wapo, sio kwamba wapo.
Okay.
Nadhani ulipokea salamu kama alivyopeperusha hapa kiongozi, alisema mama letu pake. Yule mama letu pake yupo Kongo.
Yes.
DRC.
DRC
Yeah.
Yeah.
kabisa.
Kwa hiyo mabingwa pale Kongo wapo, na hata mabingwa walipofika hapa, ili kibingwa kionekane kambini, ni mabingwa waliotoka Kongo.
Kongo.
Kongo. Okay, asante sana.
Yeah.
Yeah.
Na labda ndo tuseme umesafiri kutoka hapa Tanzania unaelekea DRC. Lakini kwa DRC sema hapo unaelekea, inawezekana ukafikia sema hapo una ndugu yako ambaye umezaliwa, ambao mna zile nani za kuzaliwa kwenye familia, au sio? Wewe kama bingwa, maana pale kuna mabingwa. Kutokana na ile changamoto kwamba mimi sina ndugu na sina sehemu ya kufikia au sehemu ya kulala nipate malazi ili asubuhi nijue namna gani ya kujitafuta. Labda kwa mabingwa mna utaratibu gani ili ndio umesafiri sasa sehemu hapo una ndugu lakini unajua pale kuna mabingwa wenzangu wanafanya kitu gani hapo ili kwa upande wa mapokezi yani?
Neno kubwa mabingwa kwanza ni upendo, mabingwa ni ushirika. Na katika ushirika tulionao tuna group nyingi ambazo zimetuambatanisha watu wa kambini, watu wa Burundi, watu wa Kongo.
Okay.
Tuna group linaloitwa mabingwa wa salamu ulimwenguni, yaani muungano bora wa mabingwa. Na tuna halmashauri tofauti tofauti ambazo kuna bingwa ambaye labda kuna amepata safari za kwenda Kongo.
Ndio.
Kwa hiyo anapoenda kule, kwanza kabisa anajitambulisha. Anapofika tu anajitambulisha kwamba mimi ni bingwa wa salamu kutoka sehemu fulani, ima kwenye halmashauri fulani.
Fulani.
Wale hawajali kwamba huyu ni Mbembe, ni Mrundi, ni Mnyabungu, ni mtu fulani. Pale ni moja kwa moja tu ni mabingwa, huyu ni bingwa wetu, kama vile yani mwanajamii wetu, mwanakundi mwenzetu hivyo.
Okay. Okay.
Na katika kundi la mabingwa kuna utaratibu ambao uliwekwa, kama hasa ukizingatia maeneo kama ya kupokea wageni. Tuna watu wanaoitwa wazee wa baraza, tuna watu wanaoitwa wamama walezi. Kikatiba mtu huyo anapojitambulisha kwamba mimi ni bingwa, lazima wampeleke kwa mama mlezi ampokee. Kwa hiyo huduma zote zinapatikana pale kwa mama mlezi. Kwanza atamwekea maji, anampa chakula bila kumuuliza kwamba wewe ni kabila gani. Kwa hiyo ndio utaratibu tulionao kwa upande wa mabingwa, hasa kwa wale ambao amefikia maeneo ambapo hakuna ndugu yake. Kwa hiyo anapofika pale ni kama amefika kwa ndugu yake moja kwa moja.
Okay, asante sana. Kwa hiyo tuseme mabingwa mmejipanga kiasi kikubwa sana hadi sasa. Kwa bingwa unaweza ukatoka ukaenda sehemu yoyote hata Burundi, ukitambulisha mimi bingwa salamu bana, natokea sehemu fulani naenda sehemu fulani, basi hapo ni kama umefika nyumbani kwako.
Yeah.
Bila shaka kabisa.
Bila shaka. Kwanza unapofika Burundi kuna mtu mmoja pale anaitwa Dagunda Le Palmares na wengine. Kwa hiyo unapofika pale, mimi ni bingwa, nimetoka kwenye halmashauri fulani, kwa hiyo anakupokea, utalala bure, utakula bure. Inawezekana labda nauli yako imepelea, watafanya utaratibu hivyo. Kwa hiyo mambo ni mengi.
Na labda ikitokea sasa kwa watazamaji ambao wanatazama ambao wako nje ya nchi, wako Marekani, ndugu zetu ambao wameenda Marekani, Canada, Sweden, Australia, Uingereza, Ufaransa, akahitaji kujiunga na kundi la mabingwa wa salamu sasa. Sasa anakupataje? Labda aisee, jamani, naona kuna simu ya mabingwa hapa, wazee wa salamu, ngoja tupokee tusikilize watasemaje. Halo? Halo?
Halo studio.
Asante sana. Naongea na nani kutokea wapi?
Unaongea na Deka wa Kipupu kutoka maeneo ya Ade.
Kutoka maeneo ya Ade. Ade kukoje huko?
Ade, tupo salama, mnaendeleaje hapo studio?
Yaani hapa studioni tumepoa, tuko sawa. Labda hatujafahamu tukitaka kukutekenya tukuguse sehemu gani?
Yaani nataka kuwasabai watu wafuatao.
Bado naomba nikitaka kukutekenya nikuguse sehemu gani?
Unapenda kama unikute sehemu gani? Mimi hapa hivi kisha naongea hapa nimetoka hadi naingia maeneo za sensa hapa.
Nikitaka kukutekenya nikushike wapi? Nikuite nani yani?
Ukitaka kunitekenya niite wa Kipupu, mwana wa Fitina.
Wakipupu, naomba rusha salamu kwa watu watatu ambao unawakubali.
Moja kwa moja na kwanza namrusha kwa mpenzi wangu aitwaye Tosha Ochi, mama watoto huyo. Ya pili nairusha kwake dada Achi Edward, mke wangu wa pili, mama watoto huyo.
Asante sana.
Na za mwisho zangu kabisa nazirusha kwake Samsade Mulo Kal, mzee wa baraza, mpenda cheko.
Asante sana bingwa wa salamu. Labda ungetaka kuambia ujumbe gani siku ya leo mabingwa wa salamu?
Mabingwa wa salamu wote nataka kuambia ujumbe wa kusema kwamba tushikane, tupendane, tuwe kitu kimoja, mabingwa wa salamu.
Aya, asante sana, nikutakie mchana mwema.
Asante, asante.
Yes bana, kama ulivyosikia kipindi cha salamu kinapatikana hapa Sadi TV na kinapatikana kila siku ya Ijumaa majira ya saa 9 jioni, majira ya Afrika. Kwa ndugu zetu ambao wamebahatika kwenda Ulaya, nadhani itakuwa ni mida majira ya asubuhi asubuhi kwenu watu wa Marekani zaidi na Canada kidogo. Yes, na kama utakuwa unataka kwanza kutembelea platform zetu za Sadi TV, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana. Labda tuende kumalizia kipindi chetu kwa mwenyekiti, maana kuna sehemu tumeishia hapo alikuwa hajamalizia. Labda ungemalizia mwenyekiti ili twende kukamilisha kipindi chetu siku ya leo.
Umeulizaje vile?
Tulikuwa kwenye topic ya kusema ya kwamba ile ndo bingwa amejiunga.
Anataka kujiunga, yupo nje ya nchi.
Anataka kujiunga na yupo nje ya nchi.
Yeah. Kujiunga kwenye kundi la mabingwa kama tulivyosema ni bure. Moja kabisa, na awepo ndani ya nchi, awepo nje ya nchi, ni utaratibu kama nilivyosema.
Okay.
Wapo viongozi. Nahitaji kujiunga na kundi la mabingwa fulani kwa mfano, ana ndugu ambaye anajua. Kwa hiyo ana uwezo tu wa kumwambia na anaungwa kwenye kundi. Yeah.
Kumbe kawaida sana.
Kawaida sana.
Labda kwa mabingwa wa salamu, maana kuna watu wengine unakuta anakuwa na ule uoga wa kufanya kitu labda kuhofia sijui pale inawezekana wanatozana hela. Unaona mambo kama na labda kwa mabingwa inakuaje?
Ya, kwa mabingwa.
Maana kuna magrupu mengi unakuta kabla kujiunga unaambiwa kwamba hapa itabidi uweke 20,000, weka 10,000, elfu ngapi?
Ya, mabingwa kujiunga ni bure. Bure kabisa. Ndio maana nilisema toka mwanzo ya kwamba kujiunga kwenye kundi la mabingwa kwanza kunahitaji ni nia yako mwenyewe na juhudi zako.
Okay.
Kwa hiyo kujiunga hatutozi mtu 100 hata moja. Kwa hiyo ni bure kabisa, ni wewe tu.
Okay. Labda niseme asante sana kwa mwenyekiti na niseme tu karibu, maana hiki kipindi cha salamu za mabingwa zitapatikana kila siku ya Ijumaa hapa Sadi TV kwenye platform zetu zote ambazo unazifahamu wewe. Muda wote ulikuwa nami sauti ndogo sana Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Ukitaka kunitekenya na mimi niite Msela Kapenzi. Msela Kapenzi. Na bado tulikuwa tunapokea simu nyingi za mabingwa wakihitaji kutoa salamu, lakini muda sio rafiki. Ni nani simu ya bingwa hii? Ngoja tumsikilize bingwa mwingine tusikie anasemaje. Halo.
Halo.
Karibu sana bingwa salamu.
Juu ya Sharmi, juu ya Sharmi.
Asharme zaidi.
Juju zaidi, juju zaidi, juju zaidi, juju zaidi.
Labda bingwa tutaki kufahamu unapatikana wapi?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Astodi Ngebo Ungubo Mesemese Mwekuwitete Tombamisaitua Muru Toikuswa na Oma. Ninaishi hapa zoni ya 7 O ya 3 14 kwa 7.
Asante. Okay, bingwa wa salamu, labda tungetaka urushe salamu kwa watu wanne ambao unawakubali.
Yes. Zangu za kwanza kabisa zimfikie ndugu yangu Ebu Wele Tayer, akionekana maeneo ya zone ya 11 kule. Ya pili kabisa imfikie mwenyekiti mkuu wa Mwanga Salamu Club Le Simple Lemba Mertuse anapatikana kwenye zone ya 7 ya 3 pale, na ya tatu kabisa imfikie mjomba wangu Jomba Gerard, manager wa watu wanene wanene, akipatikana zone ya pili kule ya Shide. Na ya mwisho kabisa ifikie mwenyekiti wa wanene wanene Thomas Bill Torres, akipatikana zone ya 14.
Okay, asante sana. Labda ujumbe wako siku ya leo unasemaje?
Ujumbe kabisa wa siku ya leo, nataka tu kuhimiza wana bingwa wa salamu kuwa na shamra shamra na kundi yetu.
Asante sana. Juu ya Charme.
Juju zaidi, juju zaidi.
Onakacha.
Ope.
Asante sana, nikutakie mchana mwema bingwa wa salamu.
Okay, na wewe pia, na wewe pia.
Asante sana. Unakaribishwa sana studio.
Yes. Nashukuru sana kupata namba zenu, ila tu vipindi sijui vinaanza saa ngapi na kuisha saa ngapi, ili tuwe pamoja kabisa.
Kipindi cha salamu kinapatikana kila siku ya Ijumaa na majira ya asubuhi na kinapeperushwa majira ya saa 9.
Okay, tutaendelea kuwa pamoja. Barikiwe sana.
Asante sana. Yes, namba tulikuwa na Minite Sela Kapesi, bienvenue mapenzi almasi, hey mbavu moya, mwanangu wa Korea anapenda kuniita John Une, mwanangu wa China anapenda kuniita Zenshin kutoka Zene Family, na wabongo wanapenda kuniita Sela Kapesi. Nyuma kamera yuko director Clever Photos, kwa nyuma namuona The Wolf of, pembeni namuona Chocho African Boy, amwite wa Kishuo utakuja kosea. Labda mama Maia wagi basi kwa kauli moja mabingwa salamu.
Niwaage.
Ujumbe wako siku ya leo.
Ujumbe wangu kwa mabingwa, mimi ninataka kuambia watu tuwe na ushirikiano na tuwe na amani, tuwe na upendo kama tunavyoitwa mashujaa wa upendo.
Ulituma salamu hatukusikia ujumbe. Yeah. Okay.
Tusiwe watu wa migogoro migogoro. Upendo wetu uzidi kuwa mwingi, ndo amani itakuwepo. Na juu ya sharme.
Charme zaidi.
Zaidi.
Labda mzee wetu Majani Mabichi, ujumbe wako siku ya leo unasemaje mzee?
Mimi niwaambie tu ndugu zangu mashujaa wa upendo ni kwamba tunayo heshima kubwa sisi kundi la mabingwa hapa kambini Nyarugusu na popote ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo tuzingatie, tujijue, tujielewe, tusiwe watu wa kupelekwa pelekwa kama bendera. Tuwe watu wa kujisimamia na kujua tunafanya nini ili tuzidishe au tudumishe upendo wetu. Najua sharme tena.
Juu zaidi.
Juju zaidi.
Juju zaidi, juju zaidi, juju zaidi. Unakacha?
Bobe.
Bombe.
Labda mwenyekiti hatujasikia ujumbe wako.
Ujumbe wangu ni mfupi tu. Ni kwamba mabingwa wanatakiwa wajielewe, wajue kwamba tuko kwenye kundi ambalo linatangaza upendo na upendo ndio kitu muhimu duniani.
Yeah.
Juu ya
Juju zaidi.
Juju zaidi.
Ulisema tukitaka kukugusa kwenye mbavu tukuite nani?
muite Le Parisien.
Le Parisien.
Yeah. Kwetu
Upande wa pili hapa.
Nikitaka kunitekenya niite majani mabichi.
Kuna jina lako fulani ambalo nilikubali sana.
Na ukiona sio lazima useme, lakini utasema mpaka useme.
Utasema mpaka useme.
shabiki sugu wa The Blues. Wa mama.
Asante sana.
Wa mama.
Okay, bwana, tukutane baadaye sana kwa matukio mengi hapa hapa Sadi TV. Bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.